Yes, alright, moja kati ya issue ambayo sasa hivi imeweza kutrend ni kuhusu wimbo wa msanii Diamond Platnumz unaitwa Holiday. Sasa ni issue ambayo imeonyesha kwamba mzazi mwenzake anaitwa Zari the Boss Lady all the way kutoka pale nchini South Africa, akionyesha design kama kaweza kumiss hivi na akiwa yupo super excited baada ya kusikia nyimbo hii mpya ambayo imetolewa na mzazi mwenzake, na ni nyimbo ambayo of course imeweza kwenda viral na wengi wakiwa wanaitumia katika matukio mbalimbali hususani kwa wafanyikazi ambao wamekuwa wanaenjoy ama wanasubiria hizi siku za holiday, I mean vacation, some stuff like that. Lakini kikubwa ambacho kimeweza kuwapagawisha baadhi ya mashabiki ni kuona kwamba still bado Zari akiwa anamsapoti mpenzi wake, I mean mzazi mwenzake ambaye ni Diamond Platnumz, lakini pia akiwa anaonyesha kwamba ana dalili za wazi kabisa hususan kwa wale mashabiki wa timu Zari ambao hadi kesho wanalilia kuona kwamba wawili hawa, I mean couple ikiweza kurudiana. Sasa kupitia Insta story yake Zari the Boss Lady ameweza kupost akicheza ile wimbo, I mean akiimba wimbo Holiday wa msanii Diamond Platnumz, na kikubwa ambacho ameweza kukiandika ni kwamba the way ambavyo anamisi Diamond Platnumz, na akazungumza kwamba still ataendelea kumheshimu miaka yote licha ya kwamba akaweza kuolewa na kumekuwa na sintofahamu nyingi kati yake yeye pamoja na mme wake wa sasa hivi ambaye ni Shakib Cham all the way kutoka pale Uganda, akiwa pamoja na mpenzi wake wakiishi pale South Africa. Na ni issue ambayo wengi wakizungumza kwamba Zari afanani kutoka kimapenzi na huyu mpenzi wake wa sasa hivi ambaye ni Shakib, lakini kikubwa ambacho mashabiki wanahitaji ni kwamba kuweza kuona Zari akirudiana na Diamond. Lakini kikubwa ambacho Diamond Platnumz amekuwa anakifanya ni mara nyingi amekuwa anamspoil Zari na kuweza kuitake ile familia yake wakiwa anawacherish na akimspoil mara nyingi Zari kumtembelea pale South Africa, lakini pia ameweza kumjengea nyumba ya kifahari nchini South Africa kwa ajili ya watoto wake. So umeweza kuona kwamba kwa namna gani ambavyo wawili hao wanapendana na wanamisiana. Lakini pia kingine ni kwamba Zari kuhusishwa kwamba kumchukia zaidi Official Zuchu kama mwanamke ambaye amekuja kuziba penzi lake, I mean ile mianya ambayo huenda Diamond Platnumz maybe alikuwa anafikiria siku moja aweze kurudiana na Zari, lakini ni kitu ambacho impossible right now kwa sababu Zuchu ameweza kufanyaje ku replace ile nafasi yake na kutengeneza nafasi ngumu zaidi kwa Zari, I mean bibi Zari kuweza kurudiana na Diamond Platnumz. Sasa inaonyesha kwamba wawili hawa hawapo katika maelewano na Zari akiwa anamchukia zaidi Zuchu, na pia Zari mara nyingi amekuwa anazungumza kwamba ni nightmares ama ni jinamizi ambalo limeweza kutokea katika maisha yake, na akisema kwamba Zuchu ni king'ang'a kwa sababu amekuwa akiachwa mara nyingi, week to week amekuwa akiachana na Diamond Platnumz, lakini pia akirudiana kwa sababu anamng'ang'ania. So ni maneno ambayo amekuwa anayazungumza Zari the Boss kwenda kwa Official Zuchu, na right now tumeona kwamba akiwa bado anaonyesha hisia zake za wazi kabisa kwamba amemisi mzazi mwenzake ambaye ni Diamond Platnumz. So guys, niambie hapo chini, lakini pia usisahau bana kusubscribe kwenye channel yetu kwa habari zaidi. Bye bye and see you to the next one. Ciao.